Wanajua my word is law. Nimekuwa na issues na yeye, yeye wanachanganya, they try, alafu inamlipukia.
Kutry alcohol.
Yes.
Ashamtambulisha mchumba.
Stuff, unajua unanitafuta sana, unanitafuta sana bro, yeah.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Is not easy. And going with that word, it's not easy to raise a star. Ningependa kufahamu kwanza experience yako kulea yani star.
Without scandals. Need to add that.
Without scandals, by the way.
Without scandals, yani.
Hey. Nini unafanya tofauti kina mama wengine hawafanyi?
Okay, sifanyi lolote, anything different. Najaribu kumwelewa sana 'cause it's also a first for me. Ye mwenyewe ni star, ana umri mdogo, and it all comes down ulianza kulea mtoto wako vipi. So mimi, I think mimi ni ile generation ya kitambo tulikuwa tuna, I mean, your parents' word, I mean, is law. So from time immemorial watoto wangu wanajua my word is law, and maybe hiyo ndio imemfanya anajua. So, nimekuwa na issues na yeye. Yeah, he's just a normal teenager, but right now he's no longer a teenager, but anajua nikisema nishasema, it's my way ama
The highway.
Yeah.
Mara nyingi mali mmevutana vutana kama mtoto mwingine tu yoyote, ni wapi changamoto kubwa kama mzazi, ili wengine wajifunze, wapi mnavutana kiasi?
Kuosha vyombo,
We, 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 we.
kutandika kitanda,
Oh goodness.
kuleta marafiki wengi kwa nyumba, and then him trying to experiment some things zenye mimi sitaki.
Kama
Vitu tu, he's just a, I mean, now he's a big boy. You remember last time tukikuwa hapa aliwaambia yeye alikuwa nikiwa na wageni, kaa kuna house party ama kuna sherehe, hawa ni watoto wenye wanangojea glasi yenye imebakia wanachanganya, they try, alafu inamlipukia.
Kutry alcohol.
Yes, yenye wageni wamebakisha bakisha, au sasa unaambia toeni hizi vitu, ndo anaenda hapo, wanajaribu.
Punch.
Ishamtokea akapiga dawa zikamchanganya.
Anajua nini ilifanyika.
Nini kilifanyika? Niambie.
Yeah, alikuwa kwa another world.
Akakuzingua mbaya.
Yeye alikuwa analia hapa akisema hatairudia tena. Yeah, dunia ilikwenda.
I hope umeacha ama bado una lamba lamba dawa.
Pana, ukinisikia nikiimba about hizo stuff, unajua unanitafuta sana, unanitafuta sana bro, yeah. Ukinisikia nikiimba like on my songs, mi naifanya kama art because I know they do exist.
Yeah.
Unajua mi naifanya tu kama art. Tuasikia nikiimba about vitu zenye William Tuva anafanya, ni ukweli anafanya.
Yeah.
Vitu zenye Martha anafanya ndaziimba cause mi napenda ngoma zangu zikiresonate na everyone.
Fine.
Si lazima waga zikwangi hivyo deep sana ati natumia. Maybe I've ever tried but they didn't go well for me. I can say, but naweza sema mi napenda vitu zina resonate na kila msee. Kila msee akisikia ngoma hivi like ina bring ka emotion kanini.
Okay. Labda nikuulize dada Irma Sofia, ashamtambulisha mchumba? Unajua ameshafikisha huo umri. Mimi pia nilijitambulisha kitambo. Ashamtambulisha?
Not really. Not really. He's young. Ndio amefikisha tu 20. Ata ako na friends. Yes, ako na friends, lakini bado mchumba, he's still young. Let him grow. Bado ni mdogo.
Okay. Unazungumziaje success yake?
Success yake, it's his work. It's so easy working with my son kwa sababu ni kazi yake. Alafu ni kazi yenye it comes naturally to him.
Okay.
Si mtu mwenye unampush.
Okay.
He loves it.
Okay.
Na hiyo nini, focus, passion.
Okay.
Alafu he's very disciplined. Siku moja enda tu na Trio studio utajua when I say he's disciplined. Akifika anachapa kazi yake.
I see. I see.
Alafu after that ndo maybe atafanya nini.
Okay.
So that I think hiyo ndio imemfanya amekuwa na success sana.
Okay. When was the last time ulimchapa?
Focus. Ni kitambo.
Ni kitambo. He's a big boy now. Unajua kwa mila yetu kijana akisha nini akikuwa, yes.
Balehe. Akisema balehe hakuna kupigwa.
Hakuna kupigwa.
Okay. All right, TrioMio, that's TrioMio for you. At least leo I hope umejifunza, umelearn something inspiring about Trio. It's not about the mic. He's doing a lot and he has done a lot chini ya carpet, chini ya maji, and it's something I hope ambayo imekuinspire in a way. But he's also an artist with immense talent ambao sasa hivi ana ngoma moja ambayo sasa hivi inafagia airwaves kinoma.
Ehe.
Ndani is the name of the song mazee. Nampa nafasi azungumzie Ndani.
Ndani, ndani. Si unajua ndani in English inamaanisha nini?
Inside.
Inamaanisha insides, ndio. So ndani actually hii ngoma niliandikianga kitambo sana. Unaweza shanga TrioMio rada inakwanga gani? Hii ngoma nilikama pingi nayo 2020, imagine.
Tangu 2020 mpaka leo 2024.
Tangu 2020 hiyo ngoma imekuwa. So niliandikanga 2020, ile ilikuwa wakati wa sasa zile wasee wamekaa ndani ya nyumba, unacheki? Hii ngoma it's a happy song, nimededicate the introverts cause I was also there. So zile wasee wako ndani ya nyumba, it's just a happy song. Na bado ni wordplay, unajua ndani ka, naweza sema ndani ka, ndani ka nini?
Okay.
Ndani ka maji kwa mtungi, ndani ka nipatie.
Eh?
Nipatie ndani ka.
Ndani kama koko la embe ndani ya embe.
Ndani ka, you give me.
Chai kikombeni.
Aha, okay. Ndani ka mam.
Sim card.
Ndani ka sim card noma sana.
All right, let's listen to the vibe, ladies and gentlemen. You can't wait to listen to this vibe, maze. Ni moto.
Hii ndio Mambo Mseto, himaya ya kifalme.